Yes, mwanamichezo popote ulipo, hii ni Mangala TV inayonguruma kutoka katika studio zetu jijini Tabata, Dar es Salaam. Mambo yakiwa barabara kabisa, lakini hii leo taarifa ambazo sio nzuri zilizotufikia muda huu, taarifa ambazo sio nzuri kabisa, taarifa ni mbaya za huzuni, majonzi pamoja na vilio. Asilimia wengi watamkumbuka moja ya kocha bora kabisa aliyewapa Yanga kombe la CECAFA mwaka 2010, 2011. Basi hapa namzungumzia raia huyu wa Uganda Sam Timbe, moja ya kocha bora kabisa ambaye amepita katika klabu ya Yanga, klabu ambayo ilipita na kuyapa mafanikio klabu hiyo. Lakini rasmi hii leo taarifa ambazo zimetufikia na klabu ya URA ya Uganda ikiwa imeweka wazi kupokea taarifa za kifo cha kocha huyo Sam Timbe. Taarifa hizo zilizothibitishwa na klabu ya Young African kupitia URA ya Uganda zinasema tayari taarifa rasmi zimeshaenea na mpaka vyombo vya habari vinapata taarifa kwamba tayari mwenzetu hatuko naye tena, tutamkumbuka daima na milele. Jembe la mpira, mwalimu fundi kabisa, mtaratibu, anayejua nini maana ya nidhamu, anayejua nini maana ya football. Wengi watamkumbuka kwa hilo jambo ambalo amelifanya kuifikisha hatua hiyo kubwa Yanga na kuchukua kombe la CECAFA, moja ya kombe bora kabisa Young African ilichukua akiwa na mwalimu huyu Sam Timbe. Wewe taarifa hiyo tumekupa ama tumekupasha habari hii tayari sisi tumeshainasa moja kwa moja kukupasha wewe mwanahabari wetu ambaye rasmi sasa tunaendelea kufuata utaratibu kuona namna gani taarifa zikoje, maziko yatakuwa wapi, nini kinajiri, nini kinaendelea. Lakini rasmi tajiri wetu wa mpira hatuko naye tayari. Prosesi za watu wa Young African wanazidi fanya mawasiliano na watu wa Uganda kuona mazingira ya mazishi, tarehe rasmi itakuwa lini, lakini kikubwa yeye ametangulia, sisi tutafuatia. Hakuna kitakachodumu milele kwa hakika. Bwana ametoa, Bwana ametoa, kwa maana yeye yuko mbele, sisi tuko nyuma. Swala hili hakuna mtu ambaye anayepinga. Hata mimi nairusha sauti yangu hii ama kipaza sauti, ipo siku tu na mimi sitosikika kama mwenzetu ametangulia. Tuseme tu apumzike kwa amani, Mungu amfanyie wepesi, amuondolee na adhabu zote zilizokuwa kubwa kabisa. Sisi wengine basi ni jukumu letu kujiandaa kwa kufanya yale yote mema ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Sam Timbe tayari tumeshampoteza. Dondosha komenti yako hapo chini, niambie unamfahamu kwa kipi kocha huyu wa mpira Sam Timbe, ama miaka hiyo wewe ulikuwa uko wapi? Ulikuwa Kodaa ama ulikuwa mkoani kipindi hicho gemu ikiwa inaunguruma 2010, 2011? Sasa hivi tayari tuko 2023, miaka mingi kwelikweli imeshapita, ni muda mrefu kwelikweli, lakini unaweza kudondosha komenti yako useme hapo wewe unamkumbuka kwa lipi kocha huyu wa mpira, fundi wa mpira kutokea Uganda, akiwa amehudumu kwa kumalizia pale URA ya Uganda. Unaweza kudondosha komenti yako niambie vipi unamkumbuka ama nini unachokiwaza, nini unachokifikiria kwa kocha huyu bora kabisa, ama pia salamu za pole. Unaweza kudondosha komenti yako kwa kutoa salamu za pole hapo chini. Utakuwa umefanya jambo kubwa kabisa. Mimi niseme asante na kwaheri.